Mungu wetu na Baba yetu, utukufu na heshima na adhama ni za kwako. Tufundishe tena, sema na sisi kuliko siku zote, kwa utukufu wa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tunakuwaga na wageni peke yao, lakini kwa sababu ya madarasa kuwa mengi na yote yanatakiwa kwenda kwa pamoja, leo tumebebanisha darasa la wageni na darasa la matengenezo na mifumo ya nyota. Kwa hiyo kwa wale wageni ambao mmekuja leo, mtapata nafasi nzuri ya kipekee kabisa ya kusikiliza, lakini pia kuwa kwenye nafasi ya maombi. Tunawashukuru wageni wote ambao mmetuchangia ujenzi. Ujenzi hautaisha kuchangiwa kwa sababu tuna kazi ndefu na kubwa na bora ambayo tunataka tuifanye kwa spidi na kwa nguvu na kwa ubora wake. Wewe unayenisikiliza, ujijue, ujijue. Na kwenye mambo haya mambo ya fedha, uchumi, kazi, biashara, wala huhitaji huruma yangu. Huruma niliyoibeba ni moja tu, kukufundisha, kukuongoza basi. Wagonjwa afadhali. Ndio maana huoni Yesu kwenye mahubiri yake aliwahi kutajirisha mtu. Tangu siku Yesu amekuwa na huduma yake duniani hakuwahi kutajirisha mtu, hakuwahi. Ila aliwahi kuponya watu wengi tu. Na wengine waliowasaidia ni aliowapatia chakula, hakuwapa hela. Ndio maana ni rahisi sana, ni rahisi sana wewe kusaidiwa chakula kuliko kusaidiwa fedha. Ni rahisi sana mtu kukusaidia uvute sigara kuliko kukuondolea kutokuwa na kazi. Ni rahisi sana mtu kukupatia ofa ya chochote, lakini hawezi kukupa ofa ya chakula. Yaani kati ya chakula cha 50,000 na chakula na shilingi 50,000 fedha, mtu yupo tayari kukupatia chakula cha 50,000 lakini hawezi kukupa 50,000 fedha. Kwa hiyo ni mambo ambayo nataka tu uyajue, na bahati mbaya sana kuna watu ambao hawajui jinsi ya kupigania maisha yao, wanajua jinsi ya kuyapiga maisha yao. Kuyapigania, ila kuyapiga wanaweza. Sasa ni watumishi wachache ambao tunaweza tukafanya tunachofanya, kama wapo basi ni kwa sehemu yao. Lakini nataka nikueleze mambo manne. Nataka nikueleze mambo manne. Jambo la kwanza ambalo nataka nikueleze ni tabia zako zinasaidia kuharibu mifumo yako ya fedha kwa kiwango gani. Tabia zako tu. Tabia yako yoyote tu, tabia yoyote tu. Tabia yoyote tu. Bahati mbaya nimekuja kuhudumu Morogoro, eneo ambalo kila mtu kifunuo kwenye kichwa chake anaamini kuna mashetani amelogwa, kuna majini kalogwa, kuna hilizi kalogwa. Msichokijua watu wa Morogoro, mimi ni mkweli. Mimi ni mkweli. Una shida ndakwambia una shida, una shida ndakwambia kuna shida. Lakini pia jambo la pili ambalo nataka tu nikuelezee, imani au imani ulizonazo. Maana watu wana imani nyingi sana. Utofauti na mimi na imani moja tu. Mimi na imani moja tofauti na wewe uliyekaa kwenye kiti, wewe una imani nyingi. Ndio maana zote hazikupi unachokitaka kwa sababu unazichanganya, unazicontradict. Kuna wakati mmoja hivi ni Elia aliwaambia watu, mtasita sita mpaka lini ndani ya mioyo yenu? Ikiwa Mungu ni Bwana mwaminini yeye, ikiwa sio basi mwaminini Baali. Na nikueleze, ukijiona kabisa una shida, una maimani mengi, yani unaamini vingi ndani ya moyo wako, jambo moja ambalo nataka nikusaidie, acha kwenda kanisani, acha kwenda kwa waganga, kwa sababu imani pia ni mlango wa kuharibu uchumi wa mtu. Imani ni mlango wa kuharibu uchumi wa mtu. Unafikiri kwani pale nje nimeweka watu wachangie ujenzi? Ni kupunguza watu, ni kupunguza watu. Anapiga mahesabu, niende, unasema nini? Mchango shilingi ngapi? 25. Ai, siendi. Hiyo inatusaidia, tunapata wale watu ambao at least kuna mahali unaweza ukaanza nayo huyo mtu. Imani. Na imani ngapi? At least imani uwe nazo mbili.
Uwe nazo mbili au tatu na nitazisema. Imani ya kwanza ni imani inayoamini system ya elimu, mfumo wa elimu, kwamba ili usome unahitaji kwenda shule, ili uwe mwanasheria inabidi uende shule, ili uwe dokta inabidi uende shule, ili uwe mchungaji inabidi uende shule. Na hiyo system ya elimu haina mahusiano na Mungu. Hiyo system ya elimu haina mahusiano na Mungu. Mungu hana shida umesoma au hujasoma, wewe ni mtu wake. Lakini kwenye mifumo ya maisha at least uwe na imani ya kuamini system ya elimu. Ndio maana elimu pia hasomi kila mtu. Elimu pia hasomi kila mtu. Elimu pia hasomi kila mtu. Unaweza ukasoma na ukakosa kazi kabisa, ukasoma na ukakosa kazi. Mimi nikiwa nafikiri ndo natafuta kupata, no, kwa nishamaliza, nilipata kazi ya kuwa supervisor wa World Vision East and Central Africa, and I'm from 6 River. Lakini nimefanya kazi almost miaka 3. Mshahara wangu kwa mwezi ulikuwa milioni 4. Kwa hiyo unaweza ukasoma na ukakosa kazi kabisa. Au unaweza ukapata kazi halafu ukawa unaishi kama mtu ambaye hajasoma. Yaani kazi yako na mshahara ukija kuvitafsiri kwenye maisha, wewe na ambaye hajasoma wote mpo kwenye chemba moja, mnalalamika maisha magumu. Ukifanya hiki kinakuja kinakuleta kule kule kwenye zilo ya mtu ambaye hajasoma. Unakimbilia kanisani, au unajua mimi nimerogwa na mashetani, wala ni hujaongozwa vizuri. Hujaongozwa vizuri. Aina ya pili ya imani ya Kristo ambayo kidogo uwe nayo ni ya kuamini kwamba Mungu yupo, sio ya kuamini shetani yupo. Kwa sababu hatuhitaji kuamini shetani yupo. Ukimwamini shetani unajinyima kazi mwenyewe, kwa sababu shetani hana nguvu yake. At least ukiamini Mungu yuko, ndipo unapomuendea Mungu utakutana makando kando ambayo yanatepu nguvu kutokea kwa Mungu, including na wewe. Wewe unapoenda kwa Mungu, maana yake utavikuta na vitu vingine vinavyotegemea nguvu za Mungu, akiwemo shetani. Ukiamini shetani yupo, hutakutana na Mungu, kwa sababu Mungu hategemei nguvu ya shetani yeye kuwa Mungu, ila shetani anategemea nguvu ya Mungu kwa yeye kuwa shetani. Kwa hiyo kusema unajua nilienda kwa mganga sijui ikaweje zikawa takataka nyingi, zinasemwa tu na mtu ambaye hana kinyaa kwa kweli. Mimi nishakutanaga na mganga mmoja mahali fulani, amekuja kwenye maombi. Achana na waganga wa Morogoro, huyo ni mganga, nikikutajia hapo utazimia. Akaja akaniambia, Prophet, hebu muulize Mungu, nimepigika. Nikamwambia, lakini wewe si mganga. Akasema, nafikiri sawa mganga, lakini nimekwama, hata shetani juzi kakimbia. Sisi uamini kwamba Mungu yuko. Imani ya tatu ambayo hutakiwi kuipoteza na hutakiwi kutokuwa nayo ni imani ya kuamini kwamba maisha yako si yako. Kuamini tu kwamba maisha ndio nayo sio yangu. Nafungua duka, napenda kurudia huu msemo sana. Nafungua duka lakini wewe sio mmiliki wa duka. Wamiliki wa duka ni wateja. Ndio maana wasipokuja unahuzunika. Wewe ni mzuri wa sura, wa umbo, vyovyote utakavyojiona wewe ni mzuri. Kila mtu ana tafsiri ya uzuri wake. Lakini si kwa ajili yako. Ni kwa ajili ya mtu anayetaka kukuona wewe mzuri. Wakikosekana hao utakimbilia kanisani, mimi na gundu sisalimiwi, utakuja. At least tu kuamini kwamba I have life but it's not mine. Mimi na nguvu za Mungu naponya watu hapa, naombea watu kwa design zote. Lakini nguvu za Mungu sio za kwangu, ni za yule aliyekaa chini. Kwa the time nanijia, lazima nijue kwamba mwenye nguvu zake kuzichukua, ambapo ndo wewe. Nikilinga nazo sio zangu. Hiyo itakusaidia kwamba kumbe nayo maisha lakini si ya kwangu. Ukitembea hatua mbili utaheshimu watu. Atakuja mteja, atahudumiwa kwa kiwango kikubwa mpaka anashangaa. Na ukishaanza kujua kwamba maisha sio ya kwako, maisha ni ya mtu mwingine, kuna roho itakuingia. Roho ya uaminifu, roho ya uaminifu na roho ya unyenyekevu. Wale wanaosemaga ndoa yangu ina mapito. Ukishaanza kusema ndoa yangu ina mapito, unaharibu. Kwa sababu ndoa si yenu. Ndoa ni yetu wote. Ndio maana tukimuona mme wako anachepuka tunasema kachepuka. Sasa ni ile tu hatusemagi. Ndio maana tumekuvalisha nini? Pete.
Kukutenganisha na watu wa mtaani. So on forth. Kwa hakuna kitu. Ukisema huyu ni mwanangu, umeshaharibu. Mtoto sio kwako, ni wetu. Akiiba mahali tukiona anakosea tunamkemea. Ukishasema ni wa kwangu, maana yake unataka kila kitu tunachokiona tusubirie wewe ukione. Na sisi tunajua wewe na mwanao kuna vitu hutaviona. Mtu asinitabishe mimi na maisha yangu. Haya, ubarikiwe na maisha yako. Umeumwa gonoria, kwa nini unaenda kwa dokta? Una gono, kwa nini unaenda kwa dokta? Si una maisha ya kwako? Viungo vilivyoumwa si vya kwako? Ha, dokta wa nini? Dokta wa nini? Kwa at least tukiamini kwamba maisha si ya kwangu. Na hiki ndio kimesababisha watu wengi sana ambao tunaishi nao hapa duniani wanakosa kibali. Baba niombee, mimi sikubaliki. Unakubalikaje mwanangu na maisha ni ya kwako? Wanaokubalika ni wale ambao maisha yao si ya kwao. Nilimkuta mtu mmoja kwenye hivi ilikuwa ni basi. No, ilikuwa ni train ile la zamani, nilikuwa naenda Kahama. Ile train halina adabu. Mnajaa hata kama mmejaa hawajui kwamba mmejaa. Kwa hiyo sasa mama mmoja nafikiri alitoka Muhimbili, treni imejaa viroba, kuku, mbuzi zimo. Ile mama anahangaika anyoshe tu mguu kwa sababu amefanyia operation. Watu hawajali. Kwa hiyo kalazimika nichukue viroba vile vya mchele na vitu vingine nikamwekea mguu katikati. Mimi nikakaa. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa ni kucontrol watu wasikanyage mguu. Afu yule mama nilipomsaidia vile yeye akalala. Akaniambia, mwanangu endelea kulinda, mimi nitaamkia kwenye Kahama Kahama hii. Yaani ananiambia Kahama hapo tupo Manyoni. Anaamkia Kahama. Nikasema haina shida. Nikamlinda. Nimesahau hilo tukio kwa sababu nilikuwa kijana sana na nguvu. Nilikuwa nimesahau. Siku tu isiyo na jina, siku moja nipo kwenye mkutano mmoja mahali wa Injili. Yule mama akajiandikisha kuja kuniona. Akaja kuniona. Akaniambia nikumbuke, nikamwambia mimi sikukumbuki. Akaniambia unikumbuke. Akaniambia wewe kunisaidia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, nimekuja kwa binti yangu. Kipindi kile nilifanywa operation, nilikuwa na binti yangu ambaye sasa hivi ni fulani hapa, ndo amekuja nimekuja kumuona, ameniambia nije nikuone, twende. Na mengine yakafuatia hapo. So maisha si yako. Ameni hivyo, maisha si yako. Amen. Nyote mnaoomba baba niinue kiuchumi, baba nipandishe, baba sijui kitu gani, ni kwa sababu umeharibu. Maisha si ya kwako. Maisha ni ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tupo sawa jamani? Rais wa nchi hii ana madaraka, lakini anasemaga kila siku, sio ya kwangu, nimepewa na ninyi. Sasa kama stage tu ya rais anasema madaraka si ya kwake, amepewa na ninyi. Wewe Mbugravitine ambaye una kikoi cha chama kimoja kimeandikwa sasa no, mtu asinitabishe, maisha ni ya kwangu. No. Paulo alisema mtu asinitabishe kwa sababu kwenye mwili wangu nimebeba chapa zake Kristo. Soma vizuri hiyo chapter. Usifikiri alikuwa anazungumzia kwa ajili ya mfumo wa kiburi. So hivyo. Imani ya tatu ambayo nisingetamani uipoteze, at least uwe nayo, ni imani ya wewe kuendelea. Ushindane na nyasi, shindana na mimea. Mmea katikati ya poli utaota, hakuna anaweza kukuuzia wala kuwekea mbolea, lakini unaota. We mwanangu, na imani moja tu ya kuamini matatizo. Yaani mimi nilipata 200,000, ile nataka tu nianze kuitumia, mtoto wa mdogo akavunjika mguu, ikabidi hela yote ikahudumie mguu. Mama yake alikuwa anafanya kazi gani? Na nitaanzia hapo. Nyota nyingi sana za watu zimefifia kwa kuwasaidia watu ambao wana nguvu ya kufanya kazi. Nikizungumzia nguvu, nazungumzia nguvu mbili. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya mwili kwa maana ya afya, na nguvu ya tatu ni nguvu ya kiroho. Ama ana shetani ndani, ama ana jini, ama ana maimuna, ama ana Mungu, lakini ni energy, ni nguvu imo ndani mwake. Kuna mama wengi wanakujaga hapo wanalia, wanalia machozi, wanalia. Afu anamwambia mama, ukimaliza kulia ondoa hisia, mimi hapa nahudumia bila hisia. Kwa hiyo sina hisia. Kama unafikiria machozi yatafanya nikuonee huruma, sifanyi. Na huwa namwambia watalia wangapi hapa nikawahudumia. Lakini ni kweli hiyo shida yako inabidi ni ukiniona mimi ndo ulie.
Hiyo shida iliyokuleta hapa kanisani nilipo inakufanya ukiniona mimi ndo ulie, ama ni mfumo ambao umo ndani mwako kwa ajili ya kubribe, kwa ajili ya kudanganya. Mtu anabidi kukupatia msaada adanganyike na machozi. Possible. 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 Mtu yoyote ambaye anasaidiwa pia, na mimi nikusaidie leo, ogopa sana msaada unaopewa bila wewe kufanya kazi, kwa sababu inawezekana ni manunuzi ya nafsi yako, ni manunuzi ya future yako. Wewe unafahamu kwa nini kuna wale wamama wanapitaga wanaomba kwa Wahindi, afu Muhindi anatoa vipande vya miwa, mikate, vipolo, sijui mchele, so on forth. Wale wamama wanakaa wanasubiria Muhindi aamke. Lakini Muhindi anampatia nini? Muhindi anampatia mchele. Mchele. Huo mchele anaopewa kutoka hapa tulipo mpaka Dawa ambako analima mchele haizidi hata kilomita 100 na kitu. Muhindi anaamka na kupatia ndizi. Kutoka hapa mpaka Matombo ama Mgeta zinakotoka ndizi sio kilomita 60 na kitu. Unaisetije nafsi yako kusaidiwa? Yaani unalazimishaje nafsi ijitegeze kwenye mfumo wa kusaidiwa kwenye kitu ambacho kimesetiwa wewe ukifanye kwa nguvu zako? Sasa wale ambao wanapenda kusaidiwa, ni vizuri ukatafuta maandiko kwenye Biblia ambayo yanasapoti msaada wako ama yanakataza msaada wako. Yesu aliwahi kutaka kusaidiwa. Kuna mama mmoja alijitolea kumsaidia Yesu. Akamwambia, Bwana, kwa kweli kwa hali ulionayo ikunywa maji. Yesu akamwambia yule mama, akasema, hayo maji kunywa mwenyewe. Na kama kuna kitu nakifanya kinahusiana na kunililia mimi ili nisaidike, kama kuna maombi yoyote unayafanya ili mimi katika hali ninayoipitia niwe sawa, usiniombee na usinililie na maji usinipe. Afa akamwambia, isaidie nafsi yako, saidia familia yako. Sasa mimi nataka tu ujiulize tu maswali mawili. Yesu anakataeje msaada? Na amekataa misaada yote miwili. Msaada wa maombi amekataa, msaada wa maji kakataa, msaada wa maombi tu kakataa. Yaani kuombewa tu, aombewe basi Yesu tukuombee, Mungu aingilie kati. Amekataa hadi kuombewa. Nazungumzia habari ya Yesu, sizungumzia habari ya mtu yeyote. Nazungumzia habari ya Yesu. Alikataa, alifika stage hataki msaada. Lakini kituo kinachofuatia akadondoka tena. Akatokea mtu mmoja anaitwa Mkreni. Alipotaka kumsaidia msalaba, Yesu akaruhusu msalaba wake asaidiwe na Mkreni. Now my question is, inakuwaje huyu aliyejitokeza kumsaidia mara ya kwanza akataliwe, na Yesu ni kumbe kweli alikuwa anahitaji msaada? Imekuwaje mtu anayekuja kumsaidia amekataa? Alafu kituo kinachofuatia anatokea mtu mwingine anamsaidia na amekubali. Tangu Mungu amenifundisha habari ya kusaidiwa saidiwa, my dear, nipo makini sana, nipo makini kweli kweli. Ndio maana mimi hapa kanisani nasemaga tusiombeane, mimi si bado sijafikia stage ya kuhitaji maombi. Nimewahi kusema hapa, simewahi kufundisha kwamba msiniombee. Ni tofauti na baadhi ya watu, muda mwingine baba sema neno, sema neno, sema neno. Hivi unaelewa? Lakini acha nikusemeshe kitu kigumu kidogo. Sijui kama unaelewa, mimba yako tumboni mwa mama yako kwa baadhi ya watu wengi sana haikutunzwa na maombi, wala haikutunzwa na mchungaji, wala haikutunzwa na mzee wa kanisa, wala haikutunzwa na nabii, wala Haikutunzwa na muombaji yoyote. Kwa baadhi ya watu mimba zilizo nyingi sana. Kuna mfumo uliokuwa Mungu ameuweka kwenye tumbo la mama yako wa kukufanya wewe katikati ya hilo giza lililoko kwenye hilo tumbo la mama yako. Uliishi, ulipata macho, ukayaseti macho yakakaa sawa sawa, pua ikakaa sawa sawa, mifupa ikaota, nyama, ngozi, kila kitu. Miezi 9 ukajiseti kwenye njia, ukatoka. Nani alikupushi utoke ndani ya tumbo la mama yako ufike kwenye njia ya kutokea? Who? Now, ile nguvu iliyokufanya usihitaji msaada wowote kwenye tumbo la mamako, ambapo mchungaji hakuwepo, na wakati unapita, maandiko yanasemaje? Njia ni nyembamba iendayo uzima, si ndio? Manake ndo njia nyembamba ya kuja duniani kupitia kwa mamako. So, siwezi kusema ukaiangalie. Sema amen. Lakini njia ni nyembamba ya kuja huku duniani. Ulipita. Now, ulipita kwa msaada wa nani? Nani alikula hiyo gharama? Wakati mama yako naye alikuwa hajitambui. Wanamwambia la la, pushi. Hebu sema pushi. Sema tena pushi. So push hapo, nimesema push. Haleluya. Bure. Sasa unisikilize. Kama una huruma za kizembe, basi elewa una mbegu ya umaskini. Najua utaniambia ina maana baba hautaki tusameane, tusionane huruma. Sipo huko mimi. Mimi nimesema tu kama una huruma za kizembe, wewe ujua ni maskini namba 1. Mungu mwenyewe hana huruma hizo unazozifikiria wewe. Yaani huyu Mungu tunayemtumikia wala hana huruma kama ambavyo unazifikiria wewe hizo. Tena uzuri wa Mungu, unajua mimi napenda Mungu. Mungu hajaficha kitu, ni walokole tu na vichwa vyao vibovu. Hawavielewi. Mungu ameshajisemea, namnyenyua ninayemtaka, ninamrehemu ninayemtaka, which means Mungu naye anachagua. Peke yako tu, peke yako. Peke yako. Ukikuta mtu yupo njiani analia, unamwonea huruma. Maandiko yanasema nilikuwa uchi na hukunipa nguo. So kila kitu kinahitaji huruma. Ukiona unapenda kuhurumiwa sana, ujue wewe una roho ya chuma ulete. Sasa mwangalie nako sana, mwambie wewe ni chuma ama ni nani? Chuma ulete. Kuna watu walimdanganya mtu mmoja anaitwa Joshua kwenye Biblia. Wakaozesha mikate, wakachana nguo, wakafanya kila kitu kiwe kama cha zamani. Alafu wakamfuata Joshua. Wakasema, sisi watumishi wako tumesikia habari za Mungu wako, jinsi alivyowatenda mataifa walio ng'ambo ya pili. Na tuliposikia hizo habari, moyo wetu umetetemeka na nguvu zetu zimekimbia. Sisi watumwa wako tukaja tukasema, twende wapi isipokuwa kwa chini ya Mungu uliye naye? Angalia, tumeanza safari tangu ulipoanza safari wewe kuvuka ng'ambo. Mikate yetu imeoza na nguo zetu zimechanika na miguu yetu imevimba. Kumbe wamechoma miba. Choma miba, choma miba, miguu itutumke. Maana akasema Joshua akafanya nao amani. Alipofanya nao amani, Mungu akaja kutoka juu akasema, kwa kuwa umefanya amani na hao, manake kwa kuwa umewasaidia, kwa kuwa umewaonea huruma, hawa watu watakuwa mwiba kwako wewe mpaka kizazi chako chote, nao watakuwa watesi wenu daima. Neno daima manake hayupo mtu wa kuingilia kati. Waulize wadada wanaotongozwa ambao wanamuonea huruma mwanaume mpaka anakubali kuwa missus. Kitu linakuja inalia, hey, bila wewe siwezi kwenda, siwezi kutoboa bila wewe. Hey. Wewe basi muda huu masikio yanakuwa marefu kuliko ya Wamasai. Unahisi mwenyewe umempata Mr. Mahaba. Huruma, huruma. Kila ambaye amefanya huruma kwa watu wasio sahihi anakaribisha mwiba wa uchumi kuunganika na matatizo ambayo yanakula fedha. Kuna watu wanakuja hapa kanisani, akiongea mara mbili mara tatu, namwambia kuna kanisa lingine lipo hapo nyuma, nenda. Kwa sababu kuna mtu unamsikiliza afu na sasa hata nikikaa naye shida gani? Ataniletea matatizo kanisani. Si kila mtu namhitaji kanisani, sio kila mtu. Yaani sio kila mtu namhitaji kanisani na sio kila mtu nataka nimhudumie. Kama ambavyo si kila mtu anataka kunisikiliza na si kila mtu anataka.
Alivyo yeye ndivyo nilivyo mimi. Kwa nini? Si kila mtu anapaswa kusali mahali ulipo, na si kila mtu anapaswa kununua dukani kwako, na si kila mtu anapaswa kukupenda, na si kila mtu anapaswa kumpenda. Kwa siku nyingine jisikie tu amani ukijisikia kuto kumpenda mtu. Uwe na amani, jaza shepu, valia dela. Full stop. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, inatokea. Don't force yourself. Ni vizuri ukaisikiliza roho kuliko kusikiliza hisia. Roho haidanganyi, hisia zinadanganya. Ndio maana wale wanaochumbiwa na mtu mzima wana uhakika na anachokisema kuliko akichumbiwa na kijana, kwa sababu kijana anachokiongea sio chenyewe. Wewe ukachumbiwa na kijana miaka 22 amevaa chachacha, afu anakuambia napambana na maisha. Sasa mapambano tu ya maisha yake hajamaliza, wewe umletee tena maisha mengine. Chumbia na mtu mzima, kitu kimetulia, harukiruki huyo. Unachumbiwa na kijana kutwa mzima na message, oi, vipi, umekula, umelala, mambo vipi, ndio unatoka kazini nini, umekula, umekula nini, usile sana kwa mantilio utapata kwa shako. Mambo gani haya? Anaongea na wewe saa 6 usiku na umelala nini? Sasa alilala anaongea. Chimbwa na mtu mzima anaweza sikusalimie mwezi mzima. Yaani mpaka unafika mahali unashindwa kujua hivi nipo kwenye mahusiano ama simo. Mbona hata message za mambo hazimo? Kwa nini? Kwa sababu zako zimeharibika na Valentine Day. Za close your eyes, let me surprise. Ndio zinakusisimua. Kuna nikakuta kasichana fulani kanavishwa pete, sijui pete. Yule mchumba wake sijui ni nani yake amemwambia close your eyes. Kwa hiyo amefunika macho. Yule mwanaume anaingiza ile pete. Kenye kasichana kanasema, oh my God, what are you doing there? Hivi kweli hata kidole kinavyoingiziwa? Yaani mpaka nikajiuliza. I'm very scared. Ndio maana watu wote ambao wameolewa na watu wazima wao wanasema unajua mapenzi ya watu wazima yamepoa. Sasa mtu mzima kapoa bwana, yani hana amsha amsha yani. Hiyo amsha amsha yenyewe ukizungumzia nini? Ni kumtoa hapo mpeleke mkundi mwisho aenda kale ngozi za kuku. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Fedha zina elimu mbili. Elimu ya rohoni na elimu ya darasani. Fedha. Na bahati mbaya sana elimu ni spirit, ni roho. Elimu ni roho. Ndio maana mimi huwa nasema na narudia tena kusema, kuna watu wanaamini wakifanya maombi watoto wao watapata division 1. Ni utaila. Ni utaila. Division 1 hazipatikani kwa maombi ya kilokole. Ni kusoma. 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 Nenda shule kasome. Hiyo kusema namwamini Bwana, namwamini Bwana alivyokausha bahari ya Shamu. Sasa hiyo sio bahari. Hiyo ni elimu ya shule ya msingi Kingo. Nakwambia ukweli. Ndio maana ukiona mwanao anasema hivi, baba mimi nikienda shuleni siangalii ubaoni, naona giza. Msindikize, mwambie chukua tochi. Giza likitokea piga ubaoni, utaona tu. Na stiki juu. Taka darasani. Haleluya. Mfumo wa fedha wa dunia unamilikiwa na serikali. Watu wote unaoona wewe hapa Tanzania ni matajiri kwa mfumo wote, whether wacheza mpira, wanamuziki, yoyote unayemwona wewe ni tajiri, hawi kinyume na serikali, kwa sababu ndiyo inayowezesha utajiri wake. Ni wewe peke yako utaamka barabarani utatukana, oh, Mama Samia hajafanya kitu. Ni kwa sababu wewe chizi. Mama Samia amekuja juzi tu, ndo kwanza usijui mwaka wake wa 3, sijui ni wa 4. Babako na mamako walikuwepo kabla hata Samia. Umetokea kwenye ukoo ambao kipindi wa darasa la 4 ndio darasa la 7 babako alikuwa anawinda ndezi. Alikuwa anatega panyabuku. Mpaka kituo kikaitwa Panyani, Panyani, Panyani. Nini? Kwa sababu ya babako. Wenzio wanaweka system, yeye alikataa system. Okay. Haya, sasa hivi wewe ni kijana upo Morogoro hapa.
Bado hapo Morogoro hapa tulipo bado kuna mapoli mengi huko ambao mtu anakwenda kununua, si ndio? Eh? Na ukapata viwanja zaidi ya kimoja kwa hali ilivyo sasa, kila mtu anaweza kupata kiwanja. Lakini kwa nini hela zako zote unaziwazia bia? Unaweza uvae sketi mapaja yawe nje. Hiyo sketi kuacha mapaja nje, mapaja ili yawe nje inabidi na yenyewe anone. Kwa inabidi utafute nguo inayoacha mapaja nje na mapaja uyanoneshe, ili aone mtu mmoja tu aseme wow, mama mama mama. Watu wanakata viwanja. Umefundishwa maisha ni mafupi. Haya, niambie nani aliishi pafupi? Kamwangalie babako uone kama aliishi pafupi au mamako. Maisha si mafupi. Hakuna mtu mwenye maisha mafupi. Maisha mafupi kwa wasio na future. Maisha marefu kwa wenye future. Kwa sababu sio kila jambo lazima lifanyike na wewe unayelifanya. Mengine wanafanya watoto uliowazaa, ni production yako. Ndio maana wanakera future ya kwako, wanaendelea. That's why unawalea, unawahusia kwamba mimi nitaondoka, hiki msifanye, hiki msifanye hiki. Kwa nini wanasisitiza mimi nakufa msipauze hapa? Ni kwa sababu future yako ni continuous. Nawaambiaga wa baba wengi sana, kuna baadhi ya vitu Mungu hakupi wewe, anakupatia watoto wako, anawapa watoto wako. So wewe. Shida iliyoko ni kwamba unataka kununua gari wewe mwenyewe, unataka wewe mwenyewe ufanye hiki wewe. Ndio shida ulionayo. Unashindwa kujua kwamba no, kuna kitu ambacho Mungu amekizuia kwangu lakini kitokee kwa watoto. Sasa kama kuna unataka magari na magari mwenye uwezo kununua si wewe, wanabidi wanunue watoto. Utafanya nini? Utawekeza sana kwa watoto ili wanunue gari uliloshindwa wewe ili uendeshe wewe. Simple. Lakini unataka wewe ndio uwe wewe, wewe ndio wewe, kila kitu wewe. Unashindwa kujidivide.